Nayo fimbo. Farasi na mpanda farasi wakatupwa baharini. Watatupwa baharini adui zako wanaokuwinda na kukuharibia kazi.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa
Baharini, farasi na mpanda farasi wametupwa baharini, farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Hallelujah, hallelujah, wherever you are. Mungu wa mbinguni akubariki popote pale ulipo. Mungu wa mbinguni akuguse na nguvu za Mungu zikulocate wherever you are. Ninakuombea Bwana awe nguvu yako na Bwana akawatupe baharini farasi na mpanda farasi. Yaani tatizo na chanzo cha tatizo vikatupwe baharini kwenye maisha yako na visipate nafasi. Uamini ya kwamba yote inawezekana kwake aaminie. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church iliyoko Maina, Mwanza, jirani na shule ya Alliance Girls. Kwa neema ya Bwana na upendeleo mkubwa ambao Mungu ametupatia siku ya leo, tuko mahali hapa tena na Bwana amekuwa mwema kwetu sana, na tumepata kibali tena cha kuwa hapa na tunakwenda kujifunza mbele za Mungu, na tunatamani Bwana atuhudumie kwa namna kubwa isiyokuwa ya kawaida. Popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina safi la Yesu. Na kwa sababu ya wakati na muda, tumekuwa na mfululizo wa somo linalosema utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Utakatifu nguzo ya maisha ya Mkristo. Ikiwa ni Mkristo na unatamani maisha yako yasiwe ya kawaida, na unatamani kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine mpya tofauti na ulivyokuwa zamani, uwe na uhakika utakatifu ni jambo la msingi kwenye maisha yako kuliko hata vitu vingine vyote unavyovifanya. Kwa hiyo nataka nikufundishe na Bwana Mungu akusaidie naye awe nguvu na msaada katika ufahamu wako. Wacha tuombe kabla hatujaanza, na tutaanza mara moja. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu zaidi, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna baba mwingine kama wewe. Wewe ni ngome ya wote waliokimbilia. Wewe ni jiwe la pembeni, wewe ni msaada, wewe ni tumaini la wote waliokosa tumaini. Malango ya Masaya, e Bwana, tuko mbele zako, tunaomba rehema zako, tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako, tunaomba neema yako. Tunakuhitaji e Bwana, useme na maisha ya watoto wako. Malango ya Masaya, e Bwana Yesu, ukawagange mioyo waliovunjika mioyo, ukawafariji walioumia, ukawainue waliofedheheshwa, na Bwana Yesu ukapata kutenda kwenye maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba wewe nikiamini kwamba Mungu upo, na wewe Mungu unawapa thawabu wote wakutafutao, na wewe Mungu unakwenda kutufundisha na kutuhekimisha katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na sauti ya uhai aseme amen. Popote pale ulipo na unapotusikia, mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel, mwinjilisti na mtume Emmanuel Panuel, Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Ni kanisa na kituo cha maombi na maombezi, mahali penye majibu, mti uzao sana, taifa linalofadhiliwa na Mungu, nyumba ambayo Bwana ni tegemeo letu, mji usiozuilika. Kai, ninakualika madhabahuni pa Bwana na ninakualika kwenye kipindi hiki, twende tukajifunze. Twende tukajifunze tulipokuwa tumeishia. Siku ya Jumapili nilikufundisha mambo kadhaa na tulijibu swali moja ambalo lilikuwa linasema, kwa nini utakatifu ni nguzo ya maisha ya Mkristo? Kwa nini utakatifu ni nguzo ya maisha ya Mkristo? Na nikakwambia kwa majibu kadhaa. Nikakwambia jambo la kwanza, mwanadamu, utakatifu ndio unaofanya mwanadamu awe na mahusiano mazuri na Mungu na ushirika na Mungu. Na nikakwambia kuna watu wanataka vitu vya Mungu lakini hawamtaki Mungu mwenyewe vitu, kwa hiyo wasitarajie kupata chochote kwa sababu hawamtaki Mungu mwenyewe vitu. Na Mungu mwenyewe vitu ili umpate lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Na tukasoma kitabu cha Zaburi 24:3-4. Tukasoma pia Waebrania 12:14. Lakini pia tukasema utakatifu ni kati ya kigezo cha muhimu cha mwanadamu kujibiwa maombi.
Na tukasema Mungu, maandiko yanasema kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili, mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, wala msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo Mungu hataki kusikia, sio kwa sababu Mungu hasikii, ni kama Mungu kuna saa hataki kusikia. Aha. Kuna saa sio Mungu hasikii, au kuna saa sio Mungu haoni, lakini kuna saa Mungu hataki kusikia. Na kimaandiko, maandiko yanasema kitabu cha Isaya, hata hataki kusikia kwa sababu ya dhambi na maovu. Kwa hiyo tukasema pia Zaburi 66 mstari wa 14, tukasema Daudi akasema, kama nisingaliwaza mabaya moyoni mwangu, basi Bwana angenisikia, asingenisikia. Kama ningewaza mabaya moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Tukajifunza na tukaishia kwenye kitabu cha Yohana nafikiri 14 mstari wa 26. Maana anasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba alimpeleka kwenu. Na tukaona hapo maandiko kuhusu Roho Mtakatifu ambavyo Baba alimleta kwetu, anatufundisha yote na kutukumbusha tunayotaka. Na tukasema utakatifu ni mazoezi, na tunatakiwa kuwa watakatifu kwa kujitahidi na kufanya kama Mungu anavyotaka kila siku. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu atakukumbusha kutenda mema. Ukisoma kitabu kile cha, na hapa ndipo ninapoanzia leo, kuanzia pale kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari 26, maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisheni yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yale masuala ya utakatifu na maisha matakatifu na mambo mengine, Yesu anasema lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwetu kwa jina lake. Huyo msaidizi wetu Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwetu kwa jina lake, yeye atatufundisha yote na atakutukumbusha yote, atatukumbusha yote. Kuna katika kitabu nilichoandika kuhusu utakatifu, nguzo ya maisha ya Mkristo, nikaandika quote, nikaandika nukuu ambayo Bwana alinipa siku moja. Nikasema utakatifu ni kichocheo cha majibu ya maombi. Utakatifu ni kichocheo cha majibu ya maombi. Kichocheo cha majibu ya maombi sio machozi mengi wakati unaomba. Kichocheo cha majibu ya maombi sio kalama ya kunena kwa lugha. Kichocheo cha majibu ya maombi sio nguvu ya kuomba kwa sauti. Kichocheo cha majibu ya maombi sio maombi ya milimani. Kichocheo cha majibu ya maombi ni utakatifu. Utakatifu ndio kichocheo cha majibu ya maombi. Kwa hiyo maombi yanajibiwa kulingana na jinsi ambavyo tumejitoa kwa Mungu, kwa sababu Kristo anapokuja anaiangalia mioyo. Kwa sababu maandiko yanasema yeye huwa anaangalia mioyo ili anaichunguza mioyo ya wanadamu. My God. Na hapa nikaandika utani, nikaandika joke, nikasema mizimu ya kwenu haina nguvu. Mizimu ya kwenu haina nguvu. Dhambi ndio ina nguvu ya kukufanya uendelee kuwa duni. Kwa hiyo kuna watu wana maisha duni sio kwa sababu ya mizimu ya kwao. And actually mizimu ya kwenu haina nguvu. Na kwenye nene, na siku ya leo tutaikemea mizimu na haitakutesa. Lakini mizimu ya kwenu haina nguvu kama dhambi ilivyokuwa na nguvu ya kukufanya kuwa duni. Dhambi ina kitu fulani kina kama mtu aliyeko hapa amewahi kusoma somo moja inaitwa physics. Kuna concept moja inaitwa gravitational force. Kuna aina fulani ya force inaitwa force of gravity. Hii force of gravity, chochote kile utakachokiinua juu, utakachokirusha juu, utarajie tu kitashuka chini. Haijalishi utarusha kwa nguvu kiasi gani jiwe kwenda juu, uwe na uhakika hilo jiwe litarudi chini. Force of gravity kwenye maisha ya Mkristo ni dhambi, ambayo hata kama ukiluka kwenda juu sana, gravitational force ya dhambi inaweza kukurudisha chini sana. Na ushahidi wa haya maneno anayosema yameandikwa kwenye kitabu kile cha Obadia. Obadia sura ya kwanza sura ya 3 mpaka 5 anasema, kiburi cha moyo wako kimekudanganya, ewe ukaae katika pango la majabali, uliyeweka makao yako juu sana. Hata kama ukiweka makao yako juu sana, Bwana atakushusha na utakuwa chini mpaka mavumbi. Lakini wote watu ambao wawe na uhakika kwamba wataingia kwenye grupu la watu ni wale ambao wamezifanya dhambi kuwa maisha yao. Na Mungu anataka mioyo iliyotubu, sio midomo tu. Utakatifu huleta ujasiri katika maombi bila hofu wala hatia. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema, basi tukakikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo kiti cha neema cha Mungu kinatakiwa kusogelewa kwa ujasiri. Sasa ule ujasiri huwa unapotezwa na dhambi. Ndio maana kuna mtu akienda mbele za Mungu hapa ananisikia, alikuwa ameokoka, akarudi nyuma, alikuwa kwa Mungu akaacha. Kuna saa baada ya kuanza kuzoelea maisha ya dhambi na uovu, anakosa confidence ya kumsogelea Mungu hata kwenye maombi. Kwa hiyo ukikosa hiyo, maana yake ni kwamba shetani ameanza kukuibia nafasi yako. Zingatia ili Mungu ajibu maombi kwa neema. Mungu anajibu maombi kwa neema, lakini neema hiyo hufanya kazi vizuri katika moyo uliotii. Come on. Mungu anajibu maombi kwa neema, lakini neema ya Mungu inafanya kazi vizuri katika moyo uliotii, uliotii, uliotii. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10, maandiko yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si matendo ya mtu, na mtu awe yeyote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendelee nayo. Ukisoma hii, maana yake ni kwamba tunapata wokovu kwa neema. Kwa hiyo mtu hatatakiwi kujisifu, kwa sababu wokovu ni kipawa cha Mungu wala sio matendo ya mtu. Kwa hiyo wokovu ni kipawa cha Mungu. Ndio maana huwa anambishia mtu anayesema hakuna kuokoka duniani, kwa sababu wokovu sio kipawa chako, wala wokovu sio nguvu zako. Maandiko yanasema kwa sababu wokovu ni kipawa cha Mungu, wala mtu asijisifie. Come on. Hallelujah. Wokovu ni kipawa cha Mungu, kwa sababu Mungu alitengeneza matendo mema tangu awali kwamba sisi tuyafuate. Ukisoma kitabu kile cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12, maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Aha, unaanza kuona sasa kumbe wokovu ni neema. Kumbe wokovu ni certain kind of grace. Kuna wimbo fulani Bwana alinipa katika roho wiki hii. Kuna wimbo fulani Bwana alinipatia katika roho wiki hii, na nitawapatia zawadi wanakwaya watu wa Streams of Life wa Shilloh Prayer Center Church. Wimbo unasema usidharau neema. Aha. Kumbe wokovu ni neema. Ndio maana maandiko yanasema ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni neema. Maandiko yanasema neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha. Sasa hiyo neema inafanya nini? Ndio maana anasema Mungu hujibu maombi kwa neema, lakini neema hiyo inafanya kazi vizuri na mioyo inayotii. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 kinaeleza vizuri, kinasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha. Unaona, hiyo neema ni mwalimu kai. Hiyo neema ina funzo. Aha. Neema ni kitu cha bure ambacho mtu huwa anapewa bila kulipa gharama yoyote. Kwa mfano uponyaji, watu huwa wanapona kwa neema bure. Ndio maana maandiko yanasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Maana yake kwa sababu mtu alipewa bure, amepewa neema. Aha. Kama vile ambavyo Shilloh Prayer Center Church Bwana ametupatia neema hiyo, ishara, miujiza, maajabu na matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tumepewa bure, ni sharti tutoe bure. Hutakiwi kuombea mtu ukamtoza hela, ni mapepo na ni majini. Na ukiona mtumishi huyo ni mtumishi, anajiita mtumishi, futa neno Mungu mbele, weka acha mtumishi. Acha mtumishi. Ukiona mtu ili akuombea na kuambia leta hela, ondoa neno mtumishi wa Mungu, ile wa Mungu iondoe, acha tu mtumishi. Sasa anaweza atachagua mwenyewe, anaweza akawa mtumishi wa fedha, anaweza akawa mtumishi wa shetani, anaweza akawa mtumishi wa mapepo, lakini sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu aliye hai haombi hela. Haombi hela. Huu ni msimamo wangu na utaendelea kuwa msimamo wangu. Leta pesa. Huyo ni dalali wa injili. Kai Mariama Sota ya Bakanto. Kuna binti alikuja kanisani Jumapili akaombewa mkono ukanyooka, alikuwa hawezi kunyanyua juu. Kuna mtu alikuja, nimepewa ushuhuda mwingine leo, mtu akawa ananisisitizia ushuhuda ule, ananiambia kuna kijana mmoja alikuja anasema anasumbuliwa matatizo ya moyo. Na akamwambia hakika yake tangu Jumapili ametoka kanisani mpaka leo he is fine, na ameteseka muda mrefu. Lakini huwezi kuambia hey, sasa kwa sababu umepona toa pesa. Kai, huo ni utapeli wa injili na hakuna kitu Yesu hapendi. Maandiko yanasema kuna watu watainuka makristo wa uongo, false Christs. Manabii wa uongo. Zichunguzeni kila roho, maana si kila roho inatokana na Mungu. Sitaki kuhubiri kuhusu uongo. Mimi pia ni mtume, ni mwinjilisti na ni mtume.
Na hapa mimi sitaki kuwapiga wainjilisti na watume ama manabii ama wachungaji wengine, lakini nakwambia unayenisikiliza, ukweli wa Mungu tumepewa bure. Sisi watumishi wa Mungu lazima tutoe bure. Upako tutoe bure, neema tutoe bure, kibali Bwana afungue watu wake bure na kuwatendea maajabu na miujiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo anasema kitabu cha Tito 2:11-12 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Yaani hiyo ni neema umepewa bure, lakini hiyo neema inakufundisha kitu. Kwa hiyo hiyo neema inafanya kazi vizuri kwa mtu anayetii, kwa sababu neema inakufundisha. Hautafuata mafundisho ya neema kama sio mtu unayetii. Kwa hiyo neema ili ifanye kazi kwenye maisha ya mtu lazima mtu awe mtii. Nimewahi kufanya sana nikamwambia hata utii nusu sio utii. Utii uliochelewa sio utii. Na watu nikakwambia siku moja, Mungu akiita wanaompenda wataporomoka watu mpaka ambao wako kwenye michepuko. Ameacha mke wake nyumbani, ameenda kuchukua mwanamke asiyemjua, amempeleka baa, amemnunulia pombe, wamelala, amekutana naye kimwili, amempatia na pesa, watoto wake wanakula dagaa, na mtoto mwingine anaumwa mafua na hajaacha hata hela ya Piriton nyumbani, mke wake analia, mke wake anateseka, anafanya biashara ngumu za kutembeza vitu. Unaona kuna wanawake mpaka siku hizi wanafanya kazi za mjengo, wanawake wanabeba zege, Mwanaume anahonga, anahonga, anahonga. Mungu atawapiga hawa watu wasipotubu na kuacha hii tabia. Mwanaume anahonga, lakini utamkuta huyo mtu wa namna hiyo, ukimuuliza unampenda Mungu, atakwambia nampenda. Muulize unamtii Mungu? Hapo ndio kuna utofauti. Kumpenda wanampenda wote, kwenye kumtii ndio wako wachache. Sasa neema ya Mungu inafanya kazi vizuri kwa mtu anayetii, kwa mtu anayetii. Kwa sababu anasema hivi kwenye kitabu cha Tito 2:11-12, neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema ya wokovu ndio inayokufundisha kukataa ubaya na kukataa tamaa za kidunia, tamaa za pombe, tamaa za uzinzi, tamaa ya pornography, tamaa ya masturbation, tamaa ya madawa ya kulevya, tamaa ya bangi, tamaa ya zinaa isiyokuwa na mpango. Watu wana, oh my God, Yesu Kristo siwafungue watu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anaendelea kusema tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ulimwengu ujao. Kuna mtu anasema ulimwengu wa leo huu ulimwengu wa sasa hivi mtu unaweza ukaishije maisha matakatifu? Hii dunia ambayo ukiangalia movie ina promote ushoga, ina promote mapenzi, ina promote zinaa, ina promote uzinzi, ukisikiliza miziki, ukifanya hivi kila kitu, huwezi kuishi maisha matakatifu kwenye hii dunia. Maandiko yanasema kitabu cha Tito. Maandiko yanasema neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na kwa haki na kwa uteua katika ulimwengu huu wa sasa. Huu ulimwengu wa 2026, huu ulimwengu wenye Gen Z. Huu ulimwengu wenye Gen Z. Kaya na manamazotaria. Natamani nikufundishe zaidi na Bwana akuhekimishe. Lakini kuna quote moja niliandika nikasema, utakatifu ni mtaji. Utakatifu ni mtaji. Amua leo kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ni mtaji. Haleluya, haleluya. Nina kusalimu tena katika jina safi la Yesu Kristo. Ikiwa ndio kwanza umefungulia redio yako, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls, na ni mahali ambapo nguvu za Mungu zinaonekana kwa namna ya ajabu. Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada kubwa ya ishara na miujiza, na hakika yake yeyote ambaye alipata nafasi ya kufika madhabahuni pa Bwana, najua aliona Mungu ambavyo ni wa matendo makuu na ya ajabu kwenye maisha ya watu. Na Jumapili hii niliwaambia watu ambao tulikuwa nao kwenye maombi ya online kwamba watangaziana, naona watu wa media tayari wameshatengeneza posta. Mungu awabariki. Niliwaambia Jumapili itakuwa ni Jumapili kubwa na itakuwa ni ibada maalum ya kushinda vita zetu. Kuna watu wanaishi maisha lakini wanaishi maisha ya vita, maisha ya mapigano, maisha ya mapambano. Kuna hatima ambao wanaitembea nayo sio hatima yao. They are fighting and struggling hard. Kwenye eneo lao la uchumi ni mapambano. Shetani anapambana nao, anawapambanisha, wanapambana kwa bidii. Wengine afya zao zina vita, wengine ndoa zao zina vita, Wengine kazi zao zina vita, wengine ni biashara zao zina vita. Adui shetani ameamua kuwapambanisha. Adui shetani anawatesa, wengine ni uzao wao, wengine ni familia zao. Jumapili itakuwa ni Jumapili kubwa ya kuzishinda vita zetu, kama vile ambavyo walishinda vita wana wa Israeli walipomnyanyua Musa mikono. Jumapili itakuwa ni Jumapili kubwa ya kushinda vita zetu. Ukiwa unatoka maeneo ya Kisesa, unatoka maeneo yote ya Kisesa, maeneo ya Igoma, maeneo ya Kisesa, Igoma na maeneo yote ya huko Kijereshi and elsewhere, wote wanaotokea maeneo hayo, unaweza ukaja mpaka Buzuruga. Ukifika Buzuruga, shuka gari yako, panda bajaji ambazo zinakwenda Mahina, nenda mpaka kwenye kituo cha Mahina Alliance. Ukifika Mahina Alliance hapo, Mahina Alliance, kanisa liko karibu na shule ya Alliance Girls, ama unaweza kupiga simu namba 0618671273. Ikiwa unatoka Nyasaka, unatoka Maduka 9, unatoka maeneo yote hayo ya Kiseke na maeneo yote hayo, kuja mpaka Buzuruga moja kwa moja, shuka, panda bajaji zinazokwenda Mahina. Nenda kituo kinachoitwa Mahina Alliance, kanisa lipo karibu na Alliance Girls. Alliance Girls. Kanisa lipo karibu na Alliance Girls. Ama piga simu namba 0618671273. Hizo ni namba za huduma, na pia kwa namba hizo tunaweza kupokea simu redioni hapa na Mungu akakuhudumia kwa namna ya ajabu. Na kuna watu walikuja kanisani wanatoka, kuna watu wanakuja kanisani wanatoka Mkuyuni, kuna watu wanakuja wanatoka Nyangomango, kuna watu wanakuja wanatoka Nyegezi. Unaweza ukaunganishwa nao na ukaletwa ukaja nao mpaka madhabahuni moja kwa moja. Naona kuna mtu ameanza kupiga simu hapa, na wacha nipokee simu alafu nitafanya maombi baadaye. Wacha tupokee simu hii kwenye line. Hello.
Halo.
Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mchungaji.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Edwin, niko Buhongwa.
Edwin kutoka Buhongwa, karibu sana.
Na mchungaji, mimi nataka unicheki hapa kazini, sielewi.
Bwana Yesu akufunike na akunusuru katika hatari zote za dunia.
Amina.
Naona hali ya ndoto mbaya kwenye maisha yako,
Hapana,
na ninaona adui anakamata eneo la uchumi wako.
nilikuwa sijaona hiyo mchungaji.
Kwenye eneo la uchumi wako shetani anakupinga na anakuzuia. Ninakuombea Yesu Kristo akuweke kuwa huru kwa jina la Yesu. Na Bwana Mungu akufanye kuwa mtu mpya tangu sasa. Ninakomesha mateso kwenye maisha yako, nakomesha magonjwa, nakomesha laana, na ninakomesha na roho za kifamilia za kufuatilia maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakutenga na kila roho za kifamilia zinazokufuata. Yesu anusuru maisha yako. Wacha nikuombee. Umesema unaitwa nani?
Edwin.
Edwin. Weka mkono kwenye kitovu chako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakutenganisha na maroho ya kifamilia. Mambo yaliyozuia ndugu zako hayatakuzuia. Mambo yaliyokwamisha ndugu zako hayatakukwamisha. Bwana Mungu atakufungua na kuweka kuwa huru tangu sasa katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Nakaribisha madhabahuni pa Bwana. Bwana atakufungua na kukukomboa na utakuwa huru kabisa.
Asante.
Kwenye eneo lako la biashara, unapoenda kwenye eneo lako la biashara utaanza kutamka maneno yafuatayo.
Ndio.
Utasema, mimi ni kichwa wala si mkia, nitakuwa juu tu wala si chini.
Ndio.
Utasema, mimi ni kichwa wala si mkia, nitakuwa juu tu wala si chini. Kila siku unapofika kwenye biashara yako, utakapofanya maombi, omba hivyo na utaona mkono wa Mungu ukifungua na biashara yako itaenda na Yesu atakutendea maajabu.
Amina.
Amen. Mungu akubariki.
Asante.
Amen. Kwa hiyo ikiwa unatoka maeneo ya Buhongwa, ukiwa unatoka maeneo ya Buhongwa, panda gari za Kisesa, shuka kituo cha Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Mahina, utashukia kituo cha Mahina Alliance, kanisa lipo karibu na Alliance Girls. Ikiwa unafika madhabahuni pa Bwana, unakuja madhabahuni pa Bwana, unaweza kupiga simu namba 0618 67 12 73. Mtu niliyemaliza kumhudumia anasema kuna vitu ambavyo alikuwa bado hajaanza kuviona, lakini katika ulimwengu wa roho naona anafuatiliwa na roho za kifamilia.
Naona mambo yale yale yaliyozuia ndugu zake ndio yanayomzuia. Lakini natamani Yesu Kristo amfungue tu kwa sababu hata ya imani ya kupiga simu hapa. Katika jina la Yesu awe huru. Msikilizaji, unaweza kupiga simu namba 0618671273 ama ukatuma ujumbe mfupi hapo na tukakuhudumia na Yesu akakusaidia kabisa. Ikiwa unatoka maeneo ya Pasiansi, unatoka maeneo yote hayo, airport, njoo mpaka Buzuruga, shuka kituo cha tupokee simu hapa. Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Tunazungumza na Miasi kutoka Kishiri.
Ni nani? Samahani, rudia jina lako.
Tunazungumza na Miasi wa Jare.
Naam, Mungu akubariki. Karibu sana kutoka Kishiri.
Ndiyo.
Ndiyo, karibu sana.
Mimi shida nilionayo,
Ndiyo.
nafanya kazi pesa nazipata, lakini sasa hazikai.
Pole kwa changamoto hiyo. Nakwambia pole kwa changamoto hiyo.
Ndiyo, nakupata mchungaji.
Nakwambia pole kwa changamoto hiyo.
Asante.
Bwana akutoe kwenye hiyo changamoto.
Asante mchungaji.
Amen. Umekuwa ukiota nini ndugu yangu?
Mimi waga nikilala muda mwingine nakuta yani naota kama kitu kinakuja kama kinanikaba hivi, alafu napiga kelele nikikuta, nikiamka nakuta sina, hamna kitu.
Unaona kama unakabwa usiku alafu unaamka unapiga kelele.
Ndio.
Bwana na akufungue kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndugu zako wewe nyumbani kwenu nyinyi mpo wangapi?
Nyumbani kwenye uzao wa mama, tumboni kwa mama sisi tupo wanne.
Vipi hali ya uchumi wa wengine?
Wa kawaida.
Lakini adui anawakamata kwenye eneo la uchumi.
Kipato ni kidogo cha wastani tu.
Ninakuombea Yesu Kristo akunusuru. Hiyo sio hali yenu. Shetani anawazuia. Lakini ninakutangazia ushindi kwa jina la Yesu.
Amina, amina mchungaji.
Na utasimama kama ufunguo katika familia yako.
Amina.
Na mahali ambapo Mungu anakupeleka sio pa kawaida kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo nakuombea. Ninakamata roho za umasikini zinazokutesa na kukutafuta na kukuzuia. Roho za kukusanya na kutawanya fedha kutokuonekana, ninashindana nazo na kuzipinga katika jina la Yesu. Bwana Mungu awe nguvu yako na Bwana Mungu awe ngome yako. Tangu sasa uwe mzima, uwe hai, uchumi wako pia uwe hai. Ninapuliza pumzi ya uhai kwenye maisha yako tangu sasa, na utaanza kusense kitu kinafanyika kwenye maisha yako tangu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, ninapuliza pumzi ya uhai kwenye maisha yako na biashara zako na maisha yako. Ninaachilia pumzi ya uhai katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Tangu sasa umekuwa hai na utaanza kuona mabadiliko.
Sawa.
Tukutane madhabahuni pa Bwana, utakuja na ushuhuda.
Sawa mchungaji.
Amen. Mungu akubariki. Msikilizaji, ikiwa unatoka maeneo ya huko Kishiri na maeneo yote ya huko, unaweza kupanda magari na kwenda mpaka Buzuruga, shuka kituo cha Buzuruga, alafu panda bajaji. Kwenye line, hello.
Halo.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaweza kupunga sauti ya redio yako kidogo?
Ndiyo.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Evi, napiga simu kutoka Machinjioni.
Amen. Mungu akubariki kutoka machinjioni. Kuna watu wanatoka machinjioni wanakuja madhabahuni. Uje madhabahuni pa Bwana.
Ndiyo.
Amen. Karibu sana.
Asante. Mimi nataka kusema hivi.
Ndio.
Waga naota mara nyingi ndoto za shuleni shuleni.
Oh my God. Hiyo inaitwa roho ya kurudi nyuma.
Ndiyo.
Shetani anakurudisha nyuma. Na baada ya kuota ndoto hizo, wewe unaonaje maisha yako?
Kuna unasumbuliwa na kitu kimoja kinaitwa kupoteza misimu. Yaani unakuwa unafanya vizuri mambo yako, alafu siku yanapoharibika hata hujui, unakuja kushangaa tu mambo yalishaharibika, si ndio?
Ndio.
Ehe, hata kama ni biashara ukifanya, kuna wakati unaenda vizuri, unaenda vizuri, unaenda vizuri, unaenda vizuri, alafu ghafla tu unashangaa mambo yanaharibika.
Ndio.
Shetani anakupiga na roho ya kurudi nyuma. Lakini na kunasua katika
Alafu na ndoto nyingine waga naota na sesi.
Pole sana.
Asante.
Hiyo ni roho ya spiritual husbands, waume wa kiroho. Na katika ulimwengu wa roho wanakuzuia kupata ndoa. Yaani una hata kama ukiwa na mume unakuwa hujaolewa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tayari adui, tayari una waume wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Madhara yake ni kwamba huwa yanaharibu uchumi, yanaleta magonjwa ya tumbo. Sasa chini ya kitovu kuna masaa unapata maumivu makali.
Ndio.
Na kuna saa unakuwa na roho ya kupoteza. Yaani inamaanisha hauoni faida za vitu unavyovifanya. Lakini nakuombea Yesu akunusuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Fika madhabahuni pa Bwana siku ya Jumapili, itakuwa ni siku ya ushindi wa vita zetu. Itakuwa ni Jumapili kubwa ya ushindi wa vita vyetu. Kuna watu wanatoka machinjioni. Ikiwa utakuja madhabahuni pa Bwana, unaweza ukatutafuta siku ya kesho Jumamosi kwa namba hii, na ukaunganishwa na watu wanaotoka huko, ukaja nao mpaka madhabahuni, na Bwana Yesu akakusaidia kabisa na ukafunguliwa na usiteseke tena.
Amina.
Mungu akubariki na kufunika na damu ya Yesu Kristo. Shetani asikuone.
Amina.
Amen. Uwe na usiku mwema, Bwana akubariki.
Amina.
Mungu akubariki. Kuna watu wanatoka machinjioni huko, anaweza akaja nao, na kama hawezi kuja nao, kuna mama mmoja, kuna mtu mmoja alitutafuta akatuambia yeye anaomba tu aelekezwe aje mwenyewe. Aha. Kwenye line, hello.
Hello.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Temera, niko Geita.
Penina kutoka Geita, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Mchungaji, mimi nina tatizo, natafuta mchumba, sijawahi kuolewa na miaka 40.
My gosh. Umekuwa ukiota ndoto gani wakati wa miaka 25? Nafikiri unazikumbuka hizi ndoto.
Be?
Unaweza kukumbuka mambo ambayo ulikuwa unayaota zamani. Bwana niambia mlango wako wa ndoa ulifungwa ukiwa na miaka 25. Nasikia katika ulimwengu wa roho mlango wako wa ndoa ulifungwa ukiwa na miaka 25.
Eh.
Na kuna saa ulikuwa unaota ndoto za mapenzi.
Mm.
Lakini nakuombea Yesu akutoe huko kwa jina la Yesu.
Amina.
Na sasa nakutenga na hiyo roho ya talaka. Kwa hiyo kwenye ukiwa na ule miaka 25 adui alikuvalisha roho inaitwa the spirit of divorce, roho ya talaka. Kai.
Mm.
Ukiwa na roho ya talaka hata hawakuoni, na kama ukifa, na hata wakikuona unaweza ukaonwa na waume za watu. Mbona unacheka?
Eh. Sasa nashangaa kuona na waume za watu tu nisione na wanaume.
Ndio inavyotokea.
Mm.
Yesu akunusuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Weka mikono kwenye tumbo lako.
Mm.
Sasa nakutenga na hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninaufuta uso wako na nina roho ya talaka, ninavisha roho ya heshima. Na sasa Bwana anakuandalia kicheko. Kama kicheko ambacho umecheka, Bwana amekiandaa kwenye maisha yako, utafurahi kwa jina la Yesu.
Amina.
Utafurahi kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akubariki. Karibu madhabahuni pa Bwana. Panda magari, njoo Mwanza. Ukifika Mwanza piga namba hizo, utaelekezwa vizuri na watumishi wa Mungu na utafika madhabahuni na utapata mahali pazuri pa kulala, hoteli nzuri, utapumzika na utamwabudu Mungu na Bwana atakutendea miujiza na maajabu kwenye maisha yako.
Amina.
Amen. Mungu akubariki. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya neema na rehema na kibali alichotupatia. Huyo anasema acha tupokee simu nyingine hapa alafu tutasoma message.
Kwenye line, hello.
Halo.
Ndio. Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Halo.
Naam, punguza sauti ya redio yako tafadhali. Tafadhali punguza sauti ya redio yako mpendwa.
Nimeshapunguza.
Amen. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nimetoka Bukoba, ni Rosalia.
Bukoba. Ndio. Unaitwa nani?
Rosalia.
Rosalia, Bwana akunusuru kwenye roho zote za giza. Na naona ufahamu wako umefungwa. Lakini nakuombea Yesu akufungue kwa jina la Yesu.
Amina.
Niambie kuhusu afya.
Afya yangu kwa kweli si nzuri, ninaumwa.
Ndio, nimesikia kwenye ulimwengu wa roho afya yako imefungwa. Ninavunja roho za uchawi zinazoharibu afya yako na Bwana Yesu akunusuru tangu sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Karibu madhabahuni pa Bwana, panda magari njoo Mwanza. Ukifika Mwanza piga namba hizi, utaelekezwa, utapelekwa hoteli nzuri, utapumzika na utafika madhabahuni pa Bwana na utahudumiwa na utafunguliwa, hautateswa tena kwa jina la Yesu.
Nina na mume wangu anaumwa.
Naye ninamwombea tangu sasa awe hai kwa jina la Yesu.
Aliumwa kwa kweli sasa miaka 4 yuko chini, amelala.
Miaka 4
Miaka 4 amelala, anaumwa mgongo, anasema kwamba ni pingili, sijui pingili, aamuki, aamuki chini,
pingili zimeachana. Sawa, sawa, sawa.
akili kitu chochote, tunamlisha, nguo tunamvalisha.
Ndio, pole kwa changamoto. Sasa nisikilize. Sasa nisikilize. Hebu punguza sauti tena kidogo ya redio. Sasa nisikilize. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mambo hayo ndio ambayo Mungu amenipaka mafuta kwa ajili yake. Hayo mambo magumu magumu ya miaka 4. Kuna binti mmoja alikuja kanisani alikuwa na shida ya mkono miaka 9, Bwana akamfungua papo papo. Hayo mambo magumu magumu ndio nayapenda kwa sababu Bwana ametupaka mafuta kwa ajili ya hayo. Na kuna ushuhuda mmoja wa mama mmoja alikuwa pia amevunjika, amepingiliza mgongo zimeachana, zimeisha sagika. Yesu akamponya. Aliyemponya mama huyo amponye na huyo kwa jina la Yesu. Na sasa ninamuombea Yesu Kristo amfanye kuwa hai tangu sasa.
Amina. Amina.
Ninaona roho ya mauti imetumwa kwake. Lakini hata kufa, hatakufa bali ataishi na atayasimulia matendo makuu ya Mungu aliyomtendea leo.
Amina.
Hatakufa bali ataishi, atasimulia matendo makuu ya Mungu aliyomtendea leo.
Amina.
Nitumie majina yake, nitumie mahali anapotoka, nitamuombea na Yesu atamfungua.
Na jina yake ni Prudence Lauliani.
Sawa, Fulgence Laurian, nitamuombea, Mungu wa mbinguni atamponya na atakuwa hai. Mungu akubariki. Haleluya. Mungu amponye Fulgence Lauriani. Hayo ndio mambo ambayo Mungu ametuitia. Au waliolala miaka 4 ndio Yesu anawataka. Yesu alipokuta rafiki yake Lazaro amekufa, alienda siku ya 4 ambayo Lazaro ameanza kuoza. Haleluya. Yesu alienda kwa Lazaro siku ya 4, saa ambayo Lazaro ameanza. Huyo anasema mimi natoka Iseni, naitwa Victoria, natoka Iseni, naomba maombi mimi na mume wangu usiku wa leo. Victoria, ninamwombea mume wako kwa jina la Yesu, na ninakuombea wewe. Nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ninaachilia amani ipitayo akili za wanadamu katika nyumba yako. Yesu akupe amani ipitayo akili za wanadamu. Yesu akupe amani ipitayo akili za wanadamu katika jina la Yesu. Amen. Wacha tupokee simu nyingine hii kwenye line. Hello.
Hello.
Hello, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Juma, natoka Magu.
Juma kutoka Magu, karibu sana.
Ni tatizo langu ni ndoto, lakini nikiamka nazisahau.
Okay. Pole kwa changamoto hiyo.
Adui anajaribu kukuibia hatima.
Ndio.
Una umri gani ndugu yangu?
52.
Ninaziamuru mbingu zifunguke kwa ajili yako.
Ndio.
Ninaziamuru mbingu zifunguke kwa ajili yako. Nataka uniambie hali yako ya ndoa.
Hali yangu ya ndoa, nina ndoa.
Una ndoa? Mambo yako sawa?
Mambo sio sawa.
Naam.
Ndio.
Aha, unapata kigugumizi?
Kigugumizi cha
Nasema niambie kuhusu hali ya ndoa.
sio sahihi.
Ni changamoto.
Changamoto.
Nimeona kwenye ulimwengu wa roho adui anakupiga na roho ya talaka. Ni nani ana hasira kati yako na mke wako?
Ni hasira.
Hasira.
Wote tu.
Yesu awanusuru kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hasira haitendi haki ya Mungu. Kuna saa kuna vitu ambavyo mnakorofishana ambavyo hamkutakiwa kukorofishana.
Kwamba
Nasema hasira haitendi haki ya Mungu. Kuna saa kuna vitu mnakosana ambavyo kiuhalisia hamtakiwi kukosana.
Ndio.
Nami ninaiombea ndoa yako iwe hai sasa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yaliyotesa ndugu zako kwenye eneo la ndoa hayatakutesa wewe.
Ndio.
Ndoa yako itakuwa mfano wa kuigwa kwa jina la Yesu.
Sawa, ndio.
Na Bwana afungue uchumi wako tangu sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen and amen.
Amina.
Hallelujah, hallelujah. Msikilizaji wetu, tunamtukuza Mungu kwa sababu ya rehema na neema. Ninakuombea Victoria na mume wako, Bwana awafungue na Bwana aweke kuwa huru na muwe hai kwa jina la Yesu. Aha. Kwenye line, hello.
Halo.
Hello, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mary Sengo kwa kutoka Mwanza Bongo.
Unaitwa nani?
Mary Sengo.
Sawa, kutoka Bongo, karibu sana.
Nilikuwa naomba mchungaji unitambilie, yaani moyo wangu unakuwa na wasiwasi.
Moyo una mashaka. Maandiko yanasema waoga wote na waongo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Jambo la kwanza, nataka usiwe na wasiwasi na mashaka.
Ndio.
Uwe na uhakika na Mungu.
Ndio.
Yesu Kristo afungue ndoa yako na afungue uchumi wako.
Amina. Amina.
Milango yako iwe wazi.
Amina.
Hautaishi tena kwa kung'ang'ana.
Amina.
Nikisema kuishi kwa kung'ang'ana unanielewa?
Hapana.
Maisha ya kung'ang'ana, maisha magumu.
Ndio.
Lakini ni kitu ambacho umetoka nacho kwenye ni vitu vinaitwa vitu vya bloodline, vitu vya kiukoo.
Ndio.
Ninakutoa huko kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akufungue uwe huru tangu sasa.
Amina.
Ninauombea, kamata tumbo lako, nataka niuombee uzao wako.
Ndio.
Ninauombea uzao wako tangu sasa ukuletee baraka kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Mungu akubariki.
Asante.
Msikilizaji wangu, tunamtukuza Bwana kwa sababu ya neema na rehema aliyotupatia. Tunamtukuza kwa sababu ya matendo yake makuu. Tunamtukuza kwa sababu ya nguvu ya neno lake na nguvu ya jina lake na nguvu ya msalaba. Kwa sababu msalaba ndio asili ya mema, na msalaba ndio mahali watu hupeleka mizigo yao na Bwana huwasaidia. Ikiwa ndio kwanza umenisikiliza na umeanza kunisikiliza leo, tunakuwa hapa siku ya Ijumaa saa 2:15 usiku na siku ya Jumapili saa 2:15, lakini pia tunapatikana Mahina jirani na Alliance Girls. Namba zetu za huduma ni 0618671273. Fika madhabahuni pa Bwana ukutane na Mungu na Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Leticia Elkana, natokea Mwabilanda, naomba uniombee. Nakuombea Leticia, Bwana akusaidie. Bwana akusaidie katika eneo lako la ndoa tangu sasa katika jina la Yesu. Kuna furaha inakuja kwako Leticia. Kwenye line, hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Irene, napiga simu kutoka Ndofe.
Unatoka
Ndofe.
Dose. Ndio, Dose iko maeneo gani? Iko wilaya gani?
Kwanza humo Igoma.
Igoma. Ndio, karibu sana.
Baba, naomba mimi unitabirie, yaani maisha yangu iko zero mno, alafu magonjwa, yaani
Unaweza kuongeza sauti yako kidogo hatukusikii vizuri.
nasema kwamba
Ndio.
naomba unitabirie maisha yangu, hata sielewi.
Hauelewi chochote.
Sielewi chochote babangu.
Una ndoa? Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri lakini sio vizuri sana.
Basi na kufungua katika eneo hilo, kwa sababu Bwana ananiambia kuna jambo ambalo anakwenda kukusurprise wewe na mume wako, na utakuwa hai tena.
Amina.
Bwana anataka ufanye biashara,
Ndio.
na kupitia biashara hiyo utakwenda kuwa kichwa wala sio mkia.
Amina babangu.
Tafuta madhabahu mazuri uende uanze kuabudu. Tafuta, unanisikia? Sauti yako iko chini.
Nakusikia babangu, nakusikia.
Ndio, tafuta madhabahu mazuri uende uanze kuabudu,
Ndio.
na mkono wa Mungu hautakupungukia kuanzia leo.
Amina.
Ninaona kivuli kikubwa mbele yako,
Ndio baba.
na ninamuuliza Mungu nini maana yake. Mungu ananiambia Bwana amekuandalia pumziko baada ya hayo unayopitia sasa.
Amina, amina babangu. Amina.
Bwana amekuandalia pumziko.
Amina. Amina babangu.
Amen. Mungu akutunze na kuhifadhi. Karibu madhabahuni pa Bwana.
Amina babangu. Nitakuja Maina.
Amen. Karibu sana, tunakupenda na tutafurahi kukuona.
Nataka nianze kufanya biashara sasa, sijui hata nifanye biashara gani. Nitakuja huku umuulize Mungu nifanye biashara gani.
Amen. Mungu atakutendea miujiza na maajabu.
Amina babangu, Mungu akubariki sana.
Amen. Uwe na usiku mwema.
Amina na kwako pia.
Amen. Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya neema na rehema ambayo anatupatia kuwa hapa siku ya leo. Huyu anasema naitwa Marieta kutoka Mwanza, naomba niombee. Na kuombea Marieta, Bwana akufunike na nguvu za Mungu zikufunike. Roho ya talaka isikutese, mikataba yote ya mwovu isikutese, ndoto mbaya zisikutese, uadui wa kimapepo usikutese. Bwana akuinue kutoka hapo ulipo akuweke kwa juu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Zawadi na kaa Kisesa, naomba uniombee Jumapili niweze kufika kanisani. Ninakuombea Zawadi kutoka Kisesa, Jumapili ufike kanisani. Na Zawadi, kwa sababu ya kukuombea huko, nitampatia mchungaji wa zoni ya Kisesa ambaye anakuja na watu wanaotoka Kisesa, kutoka huko zoni ya Kisesa. Kuna zoni kanisani kwetu, huo ukanda wa Kisesa ni kanisa hilo, ni zoni. Na atawasiliana na wewe na atakuelekeza na utakuja naye mpaka madhabahuni na Bwana atakutendea. Mungu akubariki. Umeomba ombi jema, Mungu akuwezeshe uweze kufika kanisani. Bwana na akuwezeshe, Mungu na akutendee miujiza katika jina la Yesu. Mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Namba zetu za huduma ni 0618671273, 0618671273. Ikiwa ndio kwanza umefungulia redio yako na hatukuwa pamoja hapa, ninakualika madhabahuni pa Bwana. Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya ushindi wa vita vyetu, kushinda vita vyetu, kuzishinda vita zetu. Itakuwa ni Jumapili kubwa ambayo Bwana atatenda maajabu na miujiza mingi mno. Karibu sana.
Yako imesubirishwa.
Aha.
Tafadhali subiri. Your call has
Amepiga simu alafu akasubirisha, na naona bado yuko hewani, ana changamoto. Inawezekana yuko anaita halo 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 na hatuwezi kumsikia. Ninakuombea msikilizaji wangu ambaye tumekuwa pamoja tangu tumeanza kipindi hiki. Yesu Kristo akunusuru. Yesu Kristo akulinde. Yesu Kristo akuatamie, akufunike na mwangaza wa nuru yake, akufunike na mwangaza wa jina lake, akufunike na nguvu ya ajabu katika jina la Yesu. Na Bwana Mungu awe tumaini lako na ngome yako tangu sasa. Kwenye line, hello.
Hello.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Happiness, niko Mwanza.
Happiness kutoka Mwanza, karibu sana.
Mimi nina changamoto ya afya
Ndio.
na afya za watoto wangu,
Ndio.
mama yangu.
Ndio. Sasa
Na kuna mtu nilimkopa hela hataki kunirudishia na hataki kupokea simu yangu.
my God. Okay, sasa tuna huyo mtu kwanza tunamnyima amani katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Akutafute na aitafute hiyo pesa tangu sasa. Ninapotamka maneno haya ndivyo imefanyika kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Na ninaombea familia yako muwe hai kwa jina la Yesu.
Amina.
Muwe hai kwa jina la Yesu.
Amina. Nilikuwa naomba unitabirie.
Amen. Mungu akubariki na akutunze na kuhifadhi katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Vipi hatima ya mama yangu?
Una changamoto kwenye eneo la ndoa lakini mama yako anaumwa, huo sio ugonjwa. Hiyo ni mauti. Nami ninaikamata kwa jina la Yesu Kristo na ninaifunga matita matita na kuitupa kuzimu.
Amina.
Uwe hai.
Amina.
Nitumie majina ya mama yako, nitamuombea na Yesu Kristo atamfungua na atakuwa hai kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amina. Na mimi nina uvimbe linanisumbua miaka mingi tumboni.
Sasa hayo ndio mambo ambayo Yesu anayataka. Unatokea wapi?
Mwanza.
Mwanza eneo gani?
Samia.
Isamilo. Panda gari zinazokuja mpaka Buzuruga siku ya Jumapili. Ukifika Buzuruga piga simu hii, utaelekezwa vizuri na utafika mpaka madhabahuni.
Amina.
Tunataka Yesu ayeyushe huo uvimbe kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Kwa hiyo tume na majina ya kwangu au ya mama tu?
Tuma majina ya mama, nataka nimwombee Bwana ampatie uhai na miaka mingi.
Amina.
Amen. Msikilizaji ambaye tumekuwa pamoja tangu tumeanza, ninakuombea kwamba Bwana akubariki na kukutunza na kuhifadhi. Nguvu za Mungu ziwe pamoja na wewe na mkono wa Mungu usikuache kwa jina la Yesu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wale waliopiga simu, na Bwana akawalinde na kuwatetea. Huyu anasema, huyu amenibariki, anasema Mungu akubariki sana, uzidi kuwa mzima, uwe mara 200, I don't know, something like that. Mungu akubariki na kukutunza. Kwa sasa sitapokea simu, unaweza ukatuma ujumbe unaitwa Leokadia na kuombea Bwana akutendee. Nitasoma message yako na nitakuombea vizuri. Anaitwa Eliza kutoka Kijiweni na kuombea Mungu pia akutendee katika jina la Yesu. Nitasoma message yako na nitakuombea vizuri. Popote pale ulipo, kwa sababu ya muda, ninataka nikuage kwa maombi na nikuage kwa mwaliko huu mkubwa. Karibu madhabahuni pa Bwana siku ya Jumapili hii, utakutana na Mungu uso kwa uso, uso kwa uso. Bwana ameniahidi ya kwamba Jumapili atasema na watu wake katika unabii, katika miujiza, ishara na maajabu, lakini Bwana atazishinda vita zote zilizoko mbele yao. Nataka nikuombee na nikuage. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu zaidi, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tazama msikilizaji niliyekuwa naye tangu nimeanza kipindi hiki. Nimefundisha kuhusu utakatifu na nimefundisha kuhusu maisha ya matakatifu na maisha ya kuacha dhambi. Maana huo ndio wito wangu Bwana. Uliniita kama mwinjilisti, ukaniita kama mtume kwa ajili ya eneo hilo Bwana, ili watu wakufuate wewe na waache dunia. Lakini Bwana, katika eneo la uponyaji na ukombozi, Bwana, utaenda kuwakomboa watu wako na kuwatendea ajabu na miujiza na ishara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nao Bwana wakapata kupata nguvu. Hata dada yule aliyetoka Kisesa aliyetuma message ya kwamba anaomba nimuombee Jumapili awe kanisani, na muombea awe kanisani Jumapili. Na ninawaombea wote wanaotamani kufika madhabahuni wapate nguvu na roho ya utayari, miguu yao ninaivika utayari upatao injili ya amani, wafike madhabahuni pa Bwana na Bwana akawatendee maajabu, ishara na miujiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami ninakubariki msikilizaji wangu, ninabariki uzao wa tumbo lako, ninabariki maongeo ya tumbo lako, ninabariki huduma yako, nabariki uzao wako, nabariki familia yako, nabariki ndoa yako, nakubariki mara saba katika jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Mungu wa mbingu akutunze na kuhifadhi. Tukutane Shilloh Prayer Center Church. Shalom.
Mungu akamwambia Musa, piga bahari nayo itapasuka. Akapiga bahari, njia ikatokea kwenye maji.